Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. It's a beautiful Thursday ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2019. Karibu sana kwenye channel yako pendwa ya Rick Media, channel pekee ambayo inakusogezea zile stories zote za town ambazo zinahusu entertainment, iwe zinatoka Tanzania au nje ya Tanzania. Kupitia Rick Media utazipata hapa. Lakini pia nikusihi wewe ambaye haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, unaweza kufanya hivyo sasa kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Lakini ukisha subscribe hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Usisahau pia kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Today kwenye E-Trending nimekuandalia story ya Harmonize. Siku ya jana alifanya interview pale Wasafi FM kupitia kipindi cha Block 89 na kina Johnny Joe. So kuna mengi ambayo Harmonize alifunguka kupitia Rick Media, tukusanukia hapa. Siko peke yangu by the way, niko na Roma ambaye yeye kwa upande wake pia ana lake neno leo kuhusiana na mchongo mzima wa Harmonize. Bwana Roma, ni aje?
Eh bwana, kama kawa. Bana, mi nachowasihi tu wa subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata zile story zote ambazo zinazokuwa zimehappen kipande mbalimbali. Of course mimi naitwa Rama kama alivyokusanua Ricky hapo awali kipindi anakufungulia hii kitu. Eh bana, si unajua huu ndo ulimwengu wa burudani. Yes, iko hivyo. Bana, kuna story nyingi sana, lakini story kubwa ni interview ambayo jana Harmonize amefanya kupitia kipindi cha Block 89 cha Wasafi FM, ambapo vitu mbalimbali alifunguka, hususan maisha yake from the start, yani from the start, wapi ambapo alianzia, jinsi ambavyo alivyokutana na Diamond Platnumz, pia changamoto ambazo anazozipitia. Pia kuna vitu ambavyo sasa hivi vinaendelea ambavyo vinahusishwa Harmonize kuchonganishwa na Diamond Platnumz. Ricky, hizi mada tulikuwa tukiziongea mara kwa mara kuhusu Harmonize kuchonganishwa na Diamond hivyo, kwa sababu kuna baadhi ya viashiria ambavyo vilionekana na vikasemekana kwamba Harmonize huenda ndo viashiria vya kuondoka Wasafi and stuff hivyo.
Yes. Yes.
Yes, hivyo.
Lakini unajua Harmonize amejidefend vizuri sana siku ya jana. Mimi nilipenda interview yake by the way, amejieleza vizuri sana.
Yeah.
Mmoja kati ya wasanii wachache wa Tanzania ambao wana uwezo mkubwa sana wa kujieleza, Harmonize.
Yeah.
So kwa upande wake of course ameongea vitu vingi sana, lakini pia nilipenda jinsi ambavyo alivyo toa kama tuseme na give back kwa yule jamaa ambaye alikuwa anamsaidia, anafahamika kwa jina la Jose nani?
Sana. Yeah.
Jose Mipango, ambaye Harmonize anasema wakati anaandika wimbo wa Aiola, huyo alikuwa anakaa kwa huyo jamaa na jamaa alikuwa naye maisha yake anaungaunga tu, lakini alimsaidia sana Harmonize kwa namna moja ama nyingine mpaka Harmonize ametoboa, na mpaka sasa hivi jamaa ndio amepewa usimamizi wa nini hii kampuni ya video ya Zoom Productions, ndio yeye ndio msimamizi, lakini amempatia na gari.
Yeah, Jose Mipango. Yes. Of course pia gari amempa.
Umeona kama IST ile IST nimeona kwenye Insta story ya Harmonize amempatia IST jamaa.
Yes, yeah, jana kasema. Yeah.
So ni kama vile ametoa ile kusaidia, naye alisaidiwa. Kwa yani kuna funzo hapa kwamba usimdharau mtu, hata siku moja anaweza kukusaidia at any time. Umeona?
By the way, pia jana Harmonize alitusanua kwamba leo anaachia ngoma na anasema ni ngoma bora zaidi kwenye maisha yake. Of course ameachia kazi nyingi sana Harmonize.
Ndio.
Ameachia Matatizo na zingine nyingi. Atarudi ni ngoma fulani hivi kali, of course zina historia nzuri zaidi. Ukiangalia story ya nyimbo, video na nini, ni vitu ambavyo vinaoana, vinaelezea vitu fulani hivi ambavyo vinaweza kumgusa kila mtu kwenye maisha yake.
Okay.
Matatizo ni maisha ambayo ameyapitia Harmonize.
Yes.
Yes, ile ngoma historia yake. Anasema yeye kipindi ametoka Mtwara, kipindi yuko hali mbovu zaidi, alipitia hayo maisha, ameuza maji, kudhurumiwa pesa kwenye madaladala vile anampa mtu maji, then pesa jamaa gari inaondoka, anakosa nini. Hivyo ni maisha ambayo ameyapitia. So leo Harmonize anaachia ngoma yake ambayo anasema ni ngoma bora zaidi kwenye maisha yake.
Inaitwa Never Give Up, Never Give Up. Kitu kama hicho, Never Give Up, ambao ameproduce Bonga ambaye ni producer kwenye studio zake za Harmonize mwenyewe.
Yes, Never Give Up. Yeah. Ni producer. Yeah. Of course Bonga pia ni producer ambaye amesaidiwa na Harmonize.
Yes, Bonga. Yes, eh?
Yes, kamsogeza pale nini. Unajua sisi vijana inatakiwa tusapotiane, of course. Inatakiwa tusapotiane kwenye maisha haya. Pale ambapo unapohisi kwamba hapa mimi nina uwezo wa kumsaidia mmoja wetu hapa ambaye ana kipaji na nini na nini, hata ana kipaji pengine unaweza kumsaidia kibiashara, bana, chukua 1 2 3 itengeneza, kwa kuwa mimi nimepata, basi na wewe chukua hiki kitu usogeze mambo, unajua?
Yeah.
Yeah.
Yes, lakini Lama, mi naomba niulize, kwa nini watu sasa hivi wanamshindanisha sana Harmonize na Diamond Platnumz?
Yeah.
Kwanza ni topic ambayo kikubwa imekuwa viral pia, yani inazungumziwa sana na watu. Kwa nini Harmonize anashindanishwa sana na Diamond Platnumz kwa sasa? Ni kwa sababu Harmonize ana uwezo mkubwa kuliko Diamond kwa sasa hivi, anaachia hit song kuliko Diamond sasa hivi, au ni nini haswa kinachomfanya mpaka Harmonize anashindanishwa na Diamond Platnumz kwa upande wako?
Mi kwa upande wangu nahisi kwamba ni nafasi ambayo Harmonize sasa hivi yupo au uwezo ambao sasa hivi Harmonize alionao. Of course Harmonize sasa hivi ana connection kubwa na hizo connection zote amezitengeneza Diamond, kwa sababu bila Diamond Harmonize asingekuwa hapo ambapo alipo.
Amna, bila Mungu bana. Wewe unasemaje bila Diamond?
Bila ngoja sasa, ngoja nikwambie, ngoja sasa nikwambie, bila Mungu, lakini Mungu kamtumia Diamond, au sio?
Kwani Diamond, kwani si angepitia kwa mtu mwingine? Kama uliumbwa kutusua na tusua, ukisema bila Diamond amemtumia Diamond. Usiseme kwamba eti na kwa Mungu angeweza kubadilisha hata formula. Angekutumia, hata wewe pia ungeweza kutumika ili atoboe. Unaojuaje?
Lakini by the way pia haya Diamond angekuwa na roho mbaya angemsaidia.
Labda Harmonize angekuwa presenter. Angesaidiwa na mwingine. Yaani kama wewe mwanangu maisha yako yamepanga kutoboa, unatoboa tu. Yaani ukianza kusema kwamba fulani bila fulani asinge naniliwa, no, no, no man, hapo ni issue ya Mungu bana.
Yeah, hiyo
Mungu ndiye anagaga riziki zetu bana. Usiniambie kwamba eti Harmonize bila Diamond asingefika pale alipo. Ni kwamba tu just a matter of time na mtu ambaye amepangwa kumsaidia ndio huyo.
yeah, iko hivyo.
Lakini kikubwa zaidi mimi kwa upande wangu sidhani kama ni vibaya Harmonize kumlinganisha na Diamond Platnumz, kwa sababu tunaangalia mafanikio, japokuwa Diamond ana mafanikio makubwa sana hasa kwenye swala zima la matuzo na nini na nini, international level zile.
Na Diamond, yeah.
Unajua Diamond ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya makubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Hilo halina ubishi, si ndio? Lakini ukija kwa upande wa Harmonize currently anaonekana kuwa fire sana, yani kuwa on fire kuliko Diamond Platnumz. Ukiangalia hata ngoma ambazo Harmonize anaachia kwa sasa hivi ni ngoma kali.
Yeah, sure.
Yani hiyo tusipepese macho, ni ngoma kali kuliko ngoma ambazo Diamond Platnumz anazifanya sasa hivi.
Sana, sana.
Sijui plani za Diamond ziko vipi, lakini anachokifanya Harmonize sasa hivi ni kikubwa zaidi kuliko Diamond anachokifanya kwa sasa hivi.
Na
Na ndio maana hata watu wana come up na hii competition kati ya Diamond Platnumz na Harmonize. Kwa upande wake yeye Harmonize amesema kwamba hataki kulinganishwa na Diamond Platnumz, lakini pia kulinganishwa na Diamond Platnumz, Diamond pia yeye Harmonize anavyohisi kwamba Diamond ana feel happy, lakini hatuna uhakika je kama Diamond ana mind, lakini Diamond ana feel happy kwamba namsaidia mtu ambaye yani anashindanishwa na mtu ambaye nimemtengeneza mimi mwenyewe.
Ali
So ni moja kati ya vitu ambavyo naamini kabisa, Harmonize anaamini kabisa kwamba Diamond anafurahishwa kuona kwamba anashindanishwa na mtu ambaye amemtengeneza yeye mwenyewe. Lakini yeye kwa upande wake anasema hashindani na mtu, anachofanya yeye ni kutengeneza legacy ili mwisho wa siku muziki wa Bongo Flava uweze kwenda mbele zaidi na yeye aje kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameleta impact kwenye muziki wa Bongo Flava. Kwa upande wa Harmonize aliongea na maneno haya ndio Harmonize aliongea siku ya jana kupitia interview ambayo alifanya pale Wasafi TV kupitia kipindi cha Block 89 na kina Johnny. Ni mengi ambayo ameongea, lakini kikubwa, point kubwa ambayo Harmonize aliongea ni hii hapa ambayo Rama anakusanukia hapa.
Yes, Harmonize alifunguka na kusema najua hata Diamond mwenyewe yupo very proud kushindanishwa na mimi. Ameshashindanishwa na wasanii wengi, lakini kwa msanii aliyemtengeneza mwenyewe zaidi lazima afurahi. WCB tumekuwa wakubwa sana. Kitu kidogo tu watu wanaigiza. Najua watu mnatupenda sana, lakini msituchonganishe. Sitaki kuwa namba moja, nataka kuwa Harmonize tu. Nataka kuacha legacy. Ni maneno ambayo Harmonize alifunguka jana baada ya kusogezwa ile mada ya kushindanishwa yeye na Diamond Platnumz.
Sema kaongea kiutu uzima sana.
Sana. Unajua sasa hivi kitu ambacho watu wengi wafahamu kwamba Harmonize amekuwa ni mkubwa sana hata kwenye kuongea. Unajua mtu mkubwa hata kwenye kuongea unajua yes huyu jamaa ameiva
Unajua hata ukiangalia kwa sasa hivi Harmonize anajiepusha sana vitu ambavyo havina msingi kwenye muziki wake.
sana.
Mfano makiki yasiokuwa na msingi, sio maskendo skendo. Harmonize sasa hivi hamna, amekuwa cool sana. Ni mtu fulani ambaye amejiweka sana karibu na jamii. Na hata ukiangalia vizuri sasa hivi Harmonize, ukiangalia juzi kati hapa ameshare baadhi ya clip kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa na legends ama legend wale wakina Q Chief, kina Dully Sykes, wakina yes, kina Bwana Misosi.
Yeah. Kina Mr. Blue, Dully Sykes, kina P-Funk Majani, Master J.
Umeona ni mtu fulani ambaye kuna kitu anakitafuta kwenye muziki wa Bongo Flava ambacho wasanii wengi naamini haswa hao ambao wako wanaibuka wanashindwa kuwa nacho.
Yeah.
Harmonize anajaribu kutumia ule udhaifu wa game ya Bongo Flava yeye kutoboa. Umeelewa? Anawaweka karibu watu ambao wametengeneza misingi ya muziki wa Bongo Flava. Harmonize anachokifanya sasa hivi. So ni kitu kizuri sana ambacho Harmonize anakifanya, na anaonekana kukua tofauti na wasanii wengine ambao tumezoea kila siku kazi zao kila siku ni scandal, lakini Harmonize sasa masuala ya scandal yeye hamna. Yeye anatoa kazi yake.
Yeah.
Kama leo hii ukiangalia anafutulisha watu pale Serena Hotel.
Yeah.
Umeona?
Yeah. Ni jambo ambalo nilitaka kulizungumza pia.
Yes, tarehe 23 ya leo.
By the way, pia Harmonize leo anafuturisha watu pale Serena Hotel. Pia vile vile Harmonize amesema hajawasahau wale watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Siku ya Jumamosi Kisarawe kule kwa Mheshimiwa Jokate Mwegelo itaandaliwa iftar ambapo watajumuika kwa ajili ya kufuturu pamoja. So hajawasahau. Ni jinsi gani unazidi kuona kwamba anawakumbuka hadi wale watu ambao wametoka katika mazingira magumu kule ambako yeye pia ametoka. So ni yani watu wana very proud kwa yeye pia. Diamond Platnumz, that's why ana very proud kuwa na mtu kama Harmonize.
Ana very proud blaza.
I'm very proud.
Bana, kinge bana hicho kinge.
Alafu nimekumbuka kitu kimoja. Jana bwana, baada ya Harmonize kufanya ile interview, Sara mpenzi wake kupitia akaunti yake ya Instagram aliposti picha ya Harmonize na kuandika kitu fulani hivi ambacho kilikwenda viral sana kwa sababu ya ule uandishi wake, kwa sababu watu wengi wanasema Waitaliano wako vizuri bwana kwenye Kiingereza. Sara aliandika "I love you my husband, God bless you." Sasa ile husband alikuwa ameandika husband. Watu waka complain sana, huyu Muitaliano vipi, mbona kama amebugi hapa, Kiingereza gani hicho?
Bwana, leo tumekusanukia kwenye e-trending story ya Harmonize ambaye siku ya jana alifanya interview pale Wasafi FM kupitia kipindi cha Block 89 kina Jonijo. Aliongea mengi, ni moja kati ya vitu ambavyo ameongea ni hivyo ambavyo tumekusogezea leo hii kupitia e-trending ya Rick Media. Kuwa mwanafamilia wa Rick Media kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina la Rick Media TZ. Mimi naitwa Ricky Kisala San, nilikuwa na Roma. We out.